Dhamira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa upande wa wachimbaji ilikuwa ni kuwapatia wachimbaji maeneo ya kuchimba madini. Dhamira hiyo imeenda kutimia katika wilaya ya Ikungi ambapo wachimbaji wadogo wadogo wamepatiwa maeneo ya kuchimba yaliyopo katika eneo la Mang'onyi Shanta wilayani humo. Wameshukuru serikali na kuiomba waendelee kuweka ulinzi imara ili kuepukana na.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vikundi vya namna hii kama vitakuwa vingi vitasaidia zaidi. Wapo watu wana malaisensi hawachimbi, wanasubiri aje achimbe mtu yeye adalalie asilimia. Mi nafikiri mkuu wa wilaya, serikali pia ingeangalia sasa hawa wenye nia ya kuchimba wawe wanamilikishwa namna hii kwa sababu wachimbaji wapo wenye kujituma wanachimba, lakini kuna watu wanawahi kuomba leseni alafu anakaa nayo, wengine wana miaka zaidi ya 10 ana leseni bila kuifanyia kazi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Miraji Mtaturu amewataka wachimbaji kuchimba kwa nidhamu na kuepukana na migogoro baina ya wachimbaji ili kuleta maana halisi ya kuruhusiwa kuchimba madini katika maeneo hayo.
Kwamba hii ndio ilikuwa dhamira ya serikali ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli alivyokuwa anatamka kwamba atasaidia wachimbaji wadogo. Maana yake ilikuwa ni hii, sisi tunatekeleza kwa niaba yake, kwamba alisema wachimbaji wadogo nao ni sehemu ya watu wanaweza kushughulishwa kwenye shughuli hizi. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba haya tuliyokuwa rais anayaahidi tunayatekeleza kwa vitendo. Tunatekeleza kwa vitendo kabisa. Kwa hiyo tunapotushukuru sisi wasaidizi wake, tunapaswa kumshukuru pia Mheshimiwa Rais. Makofi kwa kabisa kabisa. Kwa sababu amekuwa akitoa miongozo, maelekezo na amekuwa akishangaa baadhi ya maeneo hatuwapi wachimbaji wadogo. Amekuwa akishangaa. Kwa huo labda ni upungufu wa namna moja au nyingine kwa sisi viongozi watekelezaji, lakini kiukweli dhamira yake rais moja kwa moja amelenga kwamba kuna wachimbaji wakubwa, wachimbaji wa kati, wachimbaji wadogo. Kwa wachimbaji wadogo hao wakianzishwa, baadaye watakuja kuwa wachimbaji wa kati na baadaye watakuwa wachimbaji wakubwa. Hawa hawa. Kwa hiyo issue hapa RMO ni kuwalea. Issue hapa ni kuwalea hao wachimbaji wadogo. Na hili ndio litakalofanya pia mahusiano mema kati ya wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo. Kwa sababu kama kuvamia na vitu kama hivyo vingine vilikuwa vinatokea kwa sababu hatujawawekea utaratibu hawa. Wanaonekana ni wahalifu wakati wao nao pia wanatafuta uchumi, wanatafuta maisha. Sasa naongea sana upande huu hapa. Kwa mimi niwaombe sana ndugu zangu, kwa maana ya hichi, hii ndio nataka nionyeshe dhamira ya serikali. Naomba nirudie tena kuwaomba tuwe watulivu, tufate sheria zilizopo kama ambavyo mwenzetu amewaambia hapa mtaalamu. Ni vizuri mkafata kanuni zilizopo. La kwanza ni swala la usalama. Salama ndugu zangu, salama kwenye migodi. Hatutaki kuona kusikia kwenye migodi hii tulioanzisha hapa tunapoteza vijana wetu, hatutaki kusikia. Kwa kwenye hili naomba niombe sana RMO utengeneze mazingira pamoja na chama cha wachimbaji, muwe mna semina mbalimbali. Semina mbalimbali za kuwaelimisha wenzetu hawa namna ya kujilinda na kuondokana na hatari zozote. Hili nadhani la kwanza. Lakini la pili, swala la mazingira, kutunza mazingira ambayo karibia wote hapa vikundi hivi nilikuwa naona wengine wameshaniletea pale ofisini zile dokumenti zao za namna ambao wamejiandaa kulinda mazingira. Kwa hiyo naomba tusimamie. Kuandika ni jambo moja, lakini kutekeleza ni jambo lingine. Maana sio kanogewa katika kuenda kuchimba unajikuta umesha advance, wewe huangalii coordinate, wewe unapotea tu unaingia kwenye eneo la mwingezio. Tusitaki kutegemea haya yatokee. Na bahati nzuri katibu na mwenyekiti wa chama cha wachimbaji mpo hapa. Mna uzoefu hayo mambo. Sasa usije ukajitoa fahamu. Unaweza hapana mimi kwa sijui imeishia hapa. Ushaingia wabolea wewe. Sana hapana, sio taratibu. Sasa tutaingia kwenye kuvunja nini? Kuvunja sheria. Sio sawa. Sio Raimo. Sio utaratibu. Kwa hiyo kama kweli wewe eneo sio lako na wewe ujiridhishe. Na ndio maana huwa kunawekwa nini? Mipaka. Hatuwezi kuweka kama fence hivi, lakini angalau ionekane tumeweka kule nguzo moja, umeweka nguzo hapa ndio kwetu mwisho. Nadhani hilo likizingatiwa nalo hatutegemei kusikia migogoro mbalimbali kati yenu na kati ya leseni na leseni. Leseni na leseni.